Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba urudie kwa makini mstari wa 7.
Unasema, inueni vichwa vyenu
Ndio. Jambo la kwanza, inua kichwa chako
enyi malango,
enyi malango. So Biblia hapa inamzungumzia nani? Malango.
inukeni enyi malango ya milele,
Cha pili anasema inukeni enyi malango ya milele.
mfalme wa utukufu apate
Jambo la tatu, ukiinua kichwa chako, ukiinuka, mfalme wa milele apate kuingia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somebody say, mimi ni lango.
Mimi ni lango.
Mimi ni lango.
Mimi ni lango.
Ujumbe wetu wa leo unasema you are the door. Haleluya.
Amen.
Wewe ni lango. Biblia inasema inueni vinywa vyenu enyi malango, nyanyukeni ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Ibada yetu inaitwa Petakh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno Petakh linamaanisha the opening au entrance point au portal, mahali ambapo unaruhusu vitu kuingia na kuruhusu vitu kutoka. So unapoitwa Petakh, wewe ni mtu unayeruhusu vitu fulani kuingia na vitu fulani kutoka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And this comes from the word Petakh. Ili neno linamaanisha uwezo wa kumiliki malango, uwezo wa kuyaongoza malango, uwezo wa kuyacontrol malango yaliyopo mbele yako. Petakh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wewe ni lango. Kitu cha kwanza cha kujua, wewe ni lango, na sifa ya lango ina uwezo wa kuingiza vitu na uwezo wa kutoa vitu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.